A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni sana katika kipindi hichi ambacho kimebeba jina la manukato ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hichi ni kipindi cha dakika chache ambazo tutakuwa tuko pamoja. Ndani ya kipindi hiki tutakuwa tukiangalia katika kila siku hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutaitafsiri hadithi hiyo kwa maana nyepesi kabisa, lakini vile vile tutaanza kuichambua hadithi hiyo na kuangalia manukato ambayo tunayapata katika hadithi hiyo na jinsi gani hayo manukato na hizo faida ambazo tunazozipata tukazioanisha na maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu kabisa kwamba sisi Waislamu tumeachiwa vyanzo vikubwa viwili ambavyo ni mwongozo wetu na ndizo vyanzo vya sheria katika Uislamu na ndizo vyanzo vikubwa vya kutufunza sisi maadili ya jinsi gani tutakaishi katika mgongo huu wa ardhi, navyo ni Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka ziko darsa nyingi zinazofundisha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mashekhe wameelezea hadithi nyingi na wamezitafsiri na wamezifanyia tarjama katika vitabu mbalimbali. Lakini kipindi hichi kusudio lake maalum ni kutafuta zile hadithi ambazo zina maelekezo ya moja kwa moja katika maisha yetu ya kila siku na kuangalia mimi na wewe ndugu yangu Muislamu unayenitazama tutafaidika vipi na hadithi hizo za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana nyingine, tutapata vipi manukato haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayotokana katika kauli zake ambazo ni tukufu kama tulivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam haongei kwa mapenzi yake, haikuwa anayoyaongea isipokuwa ni wahi unayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu unayenitazama, tusafiri katika vipindi hivi mfululizo ambavyo tutakuwa tukijifunza hadithi fupi nyepesi, lakini ambazo zimebeba maana nzito katika maisha yetu ya kila siku. Karibuni sana katika kipindi cha manukato ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi hichi cha mwanzo kabisa, ndugu zangu Waislamu, tumeona tuizungumzie hadithi miongoni mwa hadithi muhimu sana za Mtume sallallahu alayhi wasallam, nayo ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun, ameangukia pua, ameangukia pua, kisha ameangukia pua. Nini maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa Kiarabu unaposema raghima anfun, kwamba mtu ameangukia pua, maana yake khasira khusranan mubinan, huyu mtu amepata hasara iliyokuwa wazi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza mara tatu kwamba kuna mtu ameangukia pua yake, au kwa maana nyingine amekula hasara, kisha amekula hasara, kisha amekula hasara. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, qila man ya Rasulallah, ni nani huyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ameangukia pua au amekula hasara? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man adraka abawaihi inda alkibari, ni yule ambaye aliwahi kuwakuta wazazi wake wakiwa wapo katika umri wao mkubwa, wakiwa wameshafikia katika umri wa uzee. Kisha ahaduhuma au kilaihima, ima amemkuta mzazi wake mmoja katika umri huu wa uzee au amewakuta wazazi wake wote wawili. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kwa kusema falam yadkhulil janna, pamoja na kuwakuta Wazazi wake wawili wapo katika umri wa uzee, lakini haikumsaidia kumuingiza peponi. Mtu aliyekula hasara mara tatu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mwenye sifa hizo: amewakuta wazazi wake, baba yake na mama yake, au mmoja miongoni mwa wazazi wake, ima baba au mama, lakini amewakuta katika kipindi cha uzee. Tunaposema kipindi cha uzee ni kipindi ambacho wamekuwa madhaifu katika afya zao, wamekuwa ni wenye kuhitaji kwa sababu sio wenye kufanya kazi tena, wamekuwa wakiwategemea watoto wao katika kipindi hichi. Halafu pamoja na yote hayo, huyu mtu lam yadkhulil janna, haikumsaidia kuwakuta wazazi wake kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ni fupi sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maana yake ni nzito. Maana yake inatufundisha kwamba kama Allah amekujaalia, amekupa neema ya kuwakuta wazazi wako wawili wakiwa ni wazee, wanakutegemea wewe, hiyo ni fursa ya wewe kuingia peponi. Ni fursa ya kuwahudumia, kuwafurahisha, kuwatumikia, kuangalia wana mahitaji gani ili uingie peponi. Lakini ndugu zangu Waislamu mnaofuatilia kipindi hichi, ukichunguza kwa haraka haraka jamii yetu hivi sasa, na kutokana na mabadiliko ya maisha jinsi ambavyo yamekuwa, na watu kukimbizana na shilingi, kukimbizana na maisha, watu wamesahau kabisa kwamba wanao wazazi wao na hawa wazazi wana haki juu yao. Wengi miongoni mwetu tumesahau jukumu hilo, na wengi miongoni mwetu tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie tutakuwa ni miongoni mwa watu walioangukia pua zao, kwa sababu hatuwathamini, hatuwajali, hatuwaangalii wazazi wetu ambao kusema kweli wamefikia katika umri ambao wanatuhitajia sisi kuwa karibu nao. Ndugu yangu Muislamu, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatupa msingi imara wa jinsi gani sisi kama Waislamu tunavyotakiwa tutumie daraja la wazazi wawili liweze kutufikisha katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni pepo ya Al-Firdaus. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema, waqadha rabbuka, amesha hukumu Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, asiabudiwe isipokuwa yeye, wabil walidaini ihsanan, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara, wanapokuwa wamefikia indaka, wakiwa kwako wewe, alkibara, utu uzima, ahaduhuma au kilahuma, mmoja wao au wote wawili, fala taqul lahuma uffin, basi usiwaambie kwa kuonyesha kwamba huridhiki na yale wanayozungumza, ukasononeka ndani ya nafsi yako, au ukaguna kuona kwamba kuna usumbufu unaojitokeza au wanakuharibia starehe yako, wanakuharibia muda wako. Fala taqul lahuma uffin, usiseme uf. Na uf katika lugha ya Kiarabu ni kitu kidogo ambacho labda hata wewe huwezi kukidhania kwamba ni kitu kibaya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hata hicho usiwaambie. Wala tanharhuma, wala usiwakaripie ukawanyanyulia sauti, ukawakunjia uso, ukawakosoa. Wala tanharhuma, usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, waambie, zungumza nao kwa maneno mazuri, maneno ya busara, maneno ya kuwapa moyo. Wakhfid lahuma janaha dhulli, wakhfid lahuma janaha dhulli, na wainamishie ubawa wako kwa udhalili kabisa, yani inamisha ubawa wako wa huruma, kuwa dhalili mbele yao. Mina rahma, kutokana na kuwahurumia. Waqul rabbi irhamhuma, nasema ewe Mwenyezi Mungu, naomba uwarehemu wazazi wangu, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nilivyokuwa ni mdogo. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yakionyesha fadhila za wazazi wawili. Katika aya hii Mwenyezi Mungu ameanza na kwamba amehukumu asiabudiwe isipokuwa yeye, lakini amri ya pili kuwafanyia wema wazazi wawili.
Wanachuoni wa Kiislamu wanasema hii ni kuonyesha utukufu wa wazazi wawili, kwamba baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuangalia ibada zake na haki zake, angalia wema wa wazazi wawili, kuishi nao kwa wema, kuwafanyia wema. Kwa hiyo wazazi wawili wanachukua daraja ya pili baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kwa mujibu wa kauli za wanachuoni wengi wa Kiislamu walipoifasiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunapata mafundisho mengine katika kisa ambacho kimesimuliwa na Abdullah ibn Amru radhiyallahu anhu, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja siku moja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema ji'tu ubayi'uka ala alhijra, nimekuja kukupa mkono wa bai'a, wa kukubaliana kwamba na mimi nihame hijra kutoka Makka kwenda Madina. Wataraktu abawayya, hata hivyo nimewaacha wazazi wangu wawili, na katika riwaya nyingine nimewaacha wakiwa wanalia, kwa nini mimi naondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia irji' ilaihima, rudi kwa wazazi wako wawili, faadhikhuma kama abkaituhuma, uende ukawafurahishe, uende ukawachekeshe kama ulivyowaliza. Huna haja ya kufanya hijra. Hijra ni ibada muhimu ambayo Waislamu walikuwa wakikimbia na kukimbia kwa imani zao, na walikuwa wakifuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu kwa imani zao walitaka kuhama katika miji yao kwenda katika mji wa Madina kwa ajili ya kukimbiza imani zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamrudisha sahaba huyu ambaye amekuja anafanya bai'a ya kutaka kuhama kuwafuata Waislamu wenzake katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, maadamu wazazi wako wawili umewaacha hali ya kuwa wamehuzunika, wanalia kwamba mtoto wao anawaacha. Tena hadithi haikuzungumzia hawa wazazi wawili ni Waislamu au mushirikina, haikuzungumzia, imeachwa wazi. Rudi kawafurahishe, wachekeshe kama ulivyowaliza. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha nafasi yetu sisi kama vijana, kama watoto kwa wazazi wetu ambao wamefikia katika umri ya utu uzima, jinsi gani ambavyo tunatakiwa kuishi nao. Sasa ikiwa wewe kila siku umekuwa ni chanzo cha huzuni ya wazazi wako, kila siku umekuwa ni chanzo cha masimango, kila siku umekuwa ni kero kwa kuwatukana, kuwadharau kwa sababu wamefikia katika umri kama huo, utakuja kusema nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, haya ni makosa makubwa ambayo tunayafanya kwa wazazi wetu, tujirekebishe. Ndugu zangu Waislamu, kuna visa vingi ambavyo vimetokea katika jamii vinaonyesha jinsi gani ambavyo dunia inavyotukimbiza kiasi cha kwamba tumewasahau wazazi wetu wawili. Tumeona kwamba walichokifanya ni jukumu lao, wametimiza, sasa wafe tu au waishi kama wanavyojua. Sio sisi tunatakiwa tulipe zile fadhila ambazo wao walitufanyia kwa kutulea sisi kuanzia tulivyokuwa tupo wadogo. Kisa kimoja cha uhakika kabisa kimetokea katika moja ya nchi za Kiislamu. Bibi mmoja mzee, kijana wake kamchukua, kampeleka mpaka katika ufukwe wa bahari. Huyu kijana anaishi na mama yake nyumbani, lakini kwa sababu ya mtu ameshakuwa mtu mzima, saa nyingine anakuwa ana kero zake, anasahau, analalamika, yani anahitaji huduma. Yule mke wa yule kijana akaona huyu mama amekuwa ni kero, akamshauri kijana wake kwamba mchukue mama yako mpeleke katika nyumba ya wazee. Badala ya kumpeleka katika nyumba ya wazee, akaona aibu, akamchukua akampeleka katika ufukwe wa bahari, sehemu ambazo watu wamekaa wamepumzika. Akamwandikia na kikaratasi kibarua, akamwambia mama, naomba hii barua mtu akija hapa akikuuliza mpe aisome. Mwanangu utarudi muda gani? Akasema inshallah mimi sintochelewa sana, wewe pumzika hapa katika ufukwe huu. Amekaa muda mrefu, watu wamekaa, familia wanakula, wanafurahi, wanamuona yule mama amekaa hataharak. Baadhi ya familia wakamfuata wakamwambia, mama, tumekuona muda mrefu hapa. Kaambia, kijana wangu ameniacha nipunge upepo hapa, lakini atarudi sio muda mrefu. Lakini mama, imepita muda mrefu na hujakula, hujakunywa maji. Wakamkaribisha maji, wakampa chakula. Ghafla wakaona kuna karatasi, akasema na hii karatasi, sasa hii karatasi mwanangu alisema mtu akija nimpe.
Ile familia ilivyoichukua ile karatasi kuisoma, imeandikwa yeyote yule atakayempata bibi kizee huyu, basi tunaomba anisaidie kumpeleka katika nyumba ya wazee. Subhanallah. Yule alivyoisoma ile familia ikashindwa kumwambia yule mama kwamba karatasi imeandikwa nini. Wakaanza kumbembeleza kwamba okay, sasa kijana wako akija hapa tutamuelekeza, tutaelekeza watu hapa kwamba tumemchukua, tumekuchukua sisi, tukuchukue twende nyumbani ukapumzike. Mama akakataa, akasema hapana, sitaki kumtia pressure kijana wangu. Akija hapa atahangaika, ataanza kwenda huku na kule, mama yake nimepotea, mimi nitabakia, na uhakika hajawahi kuvunja ahadi, atakuja katika muda wake. Wale ikabidi familia ile iondoke, lakini ikapiga simu katika vituo vya ustawi wa jamii, na baada ya muda ikaenda kule ambulance kwa ajili ya kwenda kumchukua yule mama kumpeleka katika kituo. Kwa bahati mbaya sana wamefika pale, wamemkuta yule mama kutokana na kupigwa na baridi ya muda mrefu, kukaa muda mrefu, yule mama amepatwa na mshtuko wa moyo na amefariki. Kwa hiyo wanamchukua, wanaingiza maiti kwenye gari, wanaipeleka hospitali. Mama huyu amekufa, hajui kwamba mtoto wake alimtelekeza. Amefariki na siri na imebaki kwa mtoto wake katika moyo wake. Lakini baadaye siri hii ilikuja ikaelezewa, ikafahamika na kikafahamika chanzo cha kufariki yule mama. Hichi ni kisa cha uhakika ambacho kimetokea. Kisa cha mwisho ambacho namalizia nacho maudhui yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, mimi nimekishuhudia kwa macho yangu. Ni kisa cha mama mzee aliletwa katika kituo, katika moja ya vituo vya kulea wazee ambavyo vipo katika mji wetu wa Iringa miaka mingi iliyopita. Akapokelewa yule mama mzee kama vile hakuna mtu wa kumtunza, akawa anatunzwa pale kituoni. Lakini wakati yumo pale kituoni akawa anawahadithia wamama wenzake historia yake, ambaye anasema, mimi nilikuwa naishi na kijana wangu raha mustarehe, kijana wangu ni dereva wa magari makubwa, lakini kijana wangu akaamua kuongeza mke wa pili. Alivyoongeza tu mke wa pili, yule mke wake ambaye nilikuwa naishi naye akaanza kuleta vurugu, kwa maana ya kumwambia kijana wangu, naomba mchukue mama yako akalelewe kwa mke mdogo, mimi nimeshamtunza vya kutosha, na mwenzangu naye apate kazi kama niliyoipata mimi. Ikawa vuta nikuvute, mpaka mwanangu akanichukua akanipeleka kwa mke wake mdogo. Sijakaa hata mwezi mmoja, mke mdogo anasema mrudishe kule kule, mimi siwezani na mama yako. Yule mke mkubwa ndo amemzoea, na ulivyokuwa unanioa hukuniambia kwamba mimi nitamlea mama yako. Yule kijana wangu, mama anasema, akawa katika hali ya kuchanganyikiwa. Mwisho wa siku ndio amewatuma watu, wamenichukua, wamenileta hapa, ni kijana wangu namfahamu. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu mnaonitazama, yule mama siku ambaye amefikwa na sakarati al-maut katika swala ya alfajiri, subhanallah, kijana wake ndio anatokea baada ya muda mrefu, anajitambulisha na anakwenda kumsalimia mama yake, ameshakata kauli. Mama alimwangalia tu usoni kwake, machozi yanamtoka, anashindwa kusema. Kijana anamuomba radhi, lakini mama hana uwezo tena wa kumsikia kama ilivyokuwa mwanzo. Na alfajiri ile ile yule mama alifariki na tukamzika. Hivi sio visa vya kusikia, ni kisa nilichokiishi, nachokifahamu, kilichotokea na nakielewa mbele ya macho yangu. Hii hali inaonyesha, ndugu zangu Waislamu, jinsi gani ambavyo jamii imewasahau wazazi, jinsi gani ambavyo sisi tunavunja haki za wazazi wetu wawili ambao wametoa maisha yao kwa ajili yetu, kutusomesha, kututunza, kutulea. Ndiyo fadhila gani ambazo wanazipata baada ya kufikia katika umri kama huu? Ndugu zangu Waislamu, maudhui hii ni ndefu, ina visa vingi, ina mafundisho mengi, lakini mimi na wewe tutosheke tu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alisema amekula hasara, amekula hasara, amekula hasara. Akaulizwa ni nani huyo aliyokula hasara ya Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema yule ambaye amewakuta wazazi wake wote wawili au mmoja wao wakiwa ni watu wazima, kisha asiingie peponi kwa kuwakuta wazazi hawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.